Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwalimu ametupa mkasa wa huyo bwana ambaye kama alivyosema siku ile, mmoja katika waliokuwa pale alisema kwamba Allahumma al'anhu, Mwenyezi Mungu mlaani huyu. Mara ngapi analetwa kwa jambo hili hili, akitoka anarudia. Mtume akasema la talanuhu, msimlani huyu, kwa sababu hakuna ninachojua kwake ukiondoa hii isipokuwa yeye anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katuambia nini tunajifunza, na kwa ujumla tunachojifunza ni kutokata tamaa na kutomkatia mwingine tamaa. Haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kitendo cha ulevi alikifurahia, lakini alichotufunza usimkatie mtu tamaa. Wewe kazi yako ni kufikisha ule ujumbe, kumbadilisha hiyo haiko kwako. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, laisa alaika hudahu, ile hidaya ile hakuna binadamu anaimiliki, isipokuwa kazi yetu sisi ni kufikisha. Na leo hapa tumefanya dua imeangukia hauli ya Bwana Mkubwa Said Omar Abdullah Mwinyibaraka. Mara nyingi huwa tunarudia mkasa huu kwamba alikuwa akienda Uingereza, miongoni mwa wanafunzi wake pale walikuwa siku hizo wao ndo masocialist wakubwa. Kwa hiyo mambo ya msikitini tena na nini ikawa mara nyingi yeye tu anamwacha pale, wanatoka wanakwenda kwenye mambo yao. Lakini imekwenda mpaka yule mmoja naye sasa akawa karudi msikitini. Kwa hiyo siku moja anakwenda naye, alikuwa mwenye akienda Uingereza anafanya vile vipindi vya mawaidha na dini kwenye idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa hiyo siku moja anatoka wakakutana na kijana mwingine, huyu alikuwa yeye hajaanza kuswali, akaja akamsalimia pale. Mwinyi akasifu akasema, huyu kijana ana tabia nzuri sana. Huyu mwenzie aliyoanza kuswali akachomekea kama kawaida yetu, akasema lakini haswali huyu. Mwinyi akamwambia, kama ulivyokuwa wewe zamani, kwamba kuna wakati na wewe ulikuwa kama huyu, kwa sababu hukukatiwa tamaa, sasa umekuwa unaswali. Kwa hiyo inaungia hapa hapa alipotuambia mwalimu pale, tusikatiane tamaa, tuambiane, tuhimizane mambo mazuri, lakini tusikatiane tamaa. Na wala wewe unayefanya kazi ya dawa usikate tamaa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, inna Allaha yalumu ala al-ajzi, Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho hakimfurahishi ni mtu kukubali kushindwa. Akasema walakin alaika bilkais, lakini ukikumbana na changamoto yoyote tumia akili yako na uwezo wako kiasi cha mwisho kabisa. Fa idha ghalabaka amrun, sasa ikifika pahala umeshindwa kabisa, faqul hasbi Allahu wa ni'mal wakil, lakini usianze. Ndio tulisema siku zile kwenye busati la mtoro, bwana nenda, kuna kazi huko Shinyanga, unaanza unaweza kwenda kule, mara ukaumwa na nyoka, mara ukadondokewa na hiki, yani unaanza kujitengenezea visingizio vingi, usifanye. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Inna Allaha yalumu ala al-ajzi, tamaa. Lazima tuendelee kupambana, tutumie akili, uwezo wetu, tuende mbele. Tuliomwombea Mungu leo hapa Kumkumbuka alifanya kazi ya dini, maisha yake yote yametumika kwenye dini, na ndio tumekumbushwa hivyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba udhkuru mahasina mautakum, siku zote tajeni mambo mazuri ya maiti wenu, wakufu an masawihim, na jizuieni kuzungumza mabaya. Kwa wakati mwingine watu hupata tabu, kwa nini mnazungumza haya? Tunazungumza haya kwa sababu ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuagiza tutaje mazuri. Kwa hili ni jambo muhimu, na tukitaja mazuri yanatusaidia na sisi kujiangalia tuko wapi. Bwana huyu miongoni mwa wanafunzi wake wamekuja kuwa watawala katika nchi, kina Mzee Mwinyi, kina Dr. Shein na wengine wamekuwa wasomi wakubwa mbalimbali. Uingereza pale kuna Sheikh Muhammad bin Abubakar, mwanachuoni mkubwa kabisa wa mambo ya nyuklia na nini, yote ndio timu yake. Sisi tunafanya nini? Usikate tamaa. Ule msemo wa shahidi anasema tuukumbushe sana. Yaani wewe bado mdogo kabisa, lakini ushajikatia tamaa, unasubiri wenzio wakafanya kazi, wakirudi unasema unaniachaje? Utakuwa hauko sawa sawa. Yaani lazima kichwa chako hakiko sawa, kwa sababu duniani hapa tushawahi kusema hapa kuna vitu viwili, kuna elimu alafu kuna kipaji. Elimu ni lazima uihangaikie, yaani huwezi kukaa tu nyumbani kwenu mara ukawa profesa, haiwezekani. Lazima uhangaikie. Kipaji Mwenyezi Mungu anatoa, anampa mtu, na kila mmoja wetu akijikagua anaweza kuwa hana elimu, lakini hawezi kuwa hana kipaji. Isipokuwa kipaji kikichanganyika na elimu inakuwa, alikuwa anapenda kusema mzee Sheikh Al-Hasan Maazubda. Kwa hivyo unaweza kuwa huna elimu lakini unacho kipaji sana. Kwenye kile kijiwe cha kujadili AFCON wewe unashinda hata ukiwa peke yako, unakitumia pahala sipo tu. Yaani ukijitafuta vizuri utagundua kingetumika sehemu sahihi usingekuwa hapo kijiweni. Kwa hiyo lazima utakuwa una moja ya hivi viwili. Halafu utaratibu wa Mungu alivyoweka, anza, halafu ndio mambo yataenda. Sijui tumeelewana. Mosiri anajua pale watu wa mabenki haya wanakopesha, Mchetafao anajua, lakini watu wa mabenki wanakwambia kabisa wao hawaanzishi biashara. Sijui tunaelewana. Wao wanataka wakukute unayo biashara, sasa unapambana, unakwama kwenye kufanya iende mbele, ikue. Wao sasa ndo wanakuja, na wakija hapo wana vitu wanaangalia. Kwa hiyo wanatizama nidhamu yako ya pesa, utaratibu wako ukoje, unavyonunua na kuuza. Wanatizama vitu vingi, hivyo ndio vinawafanya waone bwana huyu akisaidiwa anaweza kwenda. Sasa kanuni ndo Mungu alivyoweka, ndo kanuni ya Mungu hiyo. Lazima uwe kuna kitu umeanza. Yaani huwezi kukaa tu usema nimekaa pale barazani mara pup kapita mtu kadondosha pochi na dola 20,000. Basi kuanzia hapo nimeenda huku nimenunua hiki. Hakuna hiyo, utakuwa unajiongopea tu. Lazima uanze. Na unaanzia wapi? Huku chini kabisa, wapi ndo unastahiki, wapi ustahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuonyesha, yeye kaanza kwa kuchunga mbuzi. Sasa hiyo kazi unaoikwepa wewe, unajiona wewe brother man sana, inafanana na kuchunga mbuzi. Lazima uanze pahala. Ukianza jambo linakwenda. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ndo kanuni ya Mungu hiyo. Yaani huwezi kuwa umekaa hapo kwa sababu unapiga manyiradi sana, siku moja mbinguni utanyesha mvua mara tu kidonge cha dhahabu. Hakuna. Ndio maana Saidina Umar aliwafukuza watu msikitini. Mnafanya nini? Wanasema bwana, sisi tunategemea kwa Mwenyezi Mungu riziki zetu zije hapa. Akawafukuza.
Hamwezi kukaa hapa wakati mnajua mbingu hazinyeshi dhahabu wala fedha. Kwa hiyo tusikate tamaa na tusiwakatie wengine tamaa wanapokuwa wamepotea, tukasema wale tena basi. Hapana, sisi kazi yetu ni kufikisha, lakini na sisi tusijikatie tamaa. Tulisema 2024 hii bado utakuwa bingwa tu kijiwe kizima kwenye ushindani unaongoza wewe, yani hiyo ndio inatosha. Yani maisha yako ndio utaendesha hivi, au utaendesha maisha yako kupiga ribbon, ukipiga tatu tu umemaliza? Kama kanuni ya benki ile kwamba wao hawaanzishi biashara, ndio Mungu kanuni yake iko hivyo hivyo, anza kwanza. Hata kwenye imani yetu tumeambiwa laisa al-imanu bitamani, imani haiji kwa kutamani kwamba siku moja nitakuwa nasimama usiku watu wote waniwezi, nafunga siku zote, majirani yangu watanikimbia. Hakuna imani ya namna hiyo. Unaanza sala tano kwa wakati, unaanza unaongeza kidogo. Sasa kadri unavyopambana ndio Mwenyezi Mungu analeta hidayah. Mzee Sheikh alikuwa anatuambia tena akifasiri maneno ya Alikbeti kwenye Wasilatu Shafi, biha qara'na baba kalmasuna, kwa haya majina haya Mwenyezi Mungu yako matukufu ndio tumepiga hodi kwenye mlango wako uliohifadhiwa. Kwa hiyo ile jitihada ya kuanza, Mzee Sheikh alikuwa anasema kila siku unagonga, itatokea siku moja angalau utaulizwa, kwani we nani? Ndio utakuwa ushapata njia. Sasa wewe unatamani tu, alafu baadaye unasema bwana mwambo unaniachaje? Haiwezekani. Kwa hivyo mwalimu katuambia tusiwakatie wengine tamaa, lakini na sisi pia tusikate tamaa. Inna Allaha yalumu ala al-ajzi walakin alayka bilkais fa idha ghalabaka amrun faqul hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuunganisheni na Ikhlas 11.